Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Yep.
Bwana, tuko hapa na Nay wa Mitego.
The two boy in the building.
Bwana Nay wa Mitego mwanangu ametoa matusi makubwa hivyo mwanangu kwa watu wengine.
Wasi unajua anatoa kwa sababu anaona siku hizi vijana wanashindwa kufanya kazi. Yeye anaona kama vile wanapenda kitonga, wanapenda miteremko sana, wanapenda maisha easy, kwa wanashindwa kufanya kazi, wanatafuta uelekeo mwingine wa kurahisisha maisha, lakini wanakuambia hakuna shortcut katika maisha. Katika maisha no shortcut, kwamba mimi nataka nipitie njia hii, na unaweza kufanikiwa, lakini mwisho wa siku utafeli kwa sababu shortcut inakuwa sio permanent pia. Kwa hiyo lazima utengeneze njia ambayo ni upite njia ambayo ni sahihi ili uweze kuwa na kitu ambacho ni cha kudumu zaidi. Unajua mtu anayepiga madili anaingiza pesa zile za shortcut, hata matumizi yake au na akili ya kusema kwamba mimi nifanye investment ambazo kesho kesho kutwa itanisaidia, anakuwa hana, kwa sababu unajua kana kesho pia kuna pesa nitapata. Nikipiga leo nimeingiza 700,000, kesho tena napiga mchongo wangu nini fresh. Shortcut nyingi sana. Kwa hiyo yeye kuona watu wazima wanakuwa wanalalia upande fulani, wanaona kama wanazingua fulani hivi, inabidi wafanye kazi. Mzee wa kuachana, Yesu ni kawaida yake ni wa Mitego.
The true boy.
The two boy. Yani huwa ni mtu ambaye anaongea ukweli, anakuchana, ukizingua anakuchana kweli.
Ukweli. Nay wa Mitego bwana, kupitia akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuandika hapo ujumbe da. Ujumbe mwanangu da. Kwa kifupi tunasema kwamba yani amezalilisha sana wanaume wengine bwana. Hasa wale ambao unajua sasa hivi mambo ya uchawa bwana imeshakuwa yani mtu anajiproud mimi ni chawa. Chawa Pro Max.
Chawa nani? Mimi ni chawa Alikiba. Mimi.
Sasa Nay wa Mitego bwana amekuja na kuandika kwamba mtoto wa kiume epuka kuwa chawa.
Sawa?
Mtoto wa kiume epuka kuwa chawa. Chawa hana tofauti na shoga au punga. Na machawa wengi asilimia kubwa ni mapunga. Kama unabisha, anza kuwachunguza leo. Wanangwe, wanangwe, msipende slopu. Mwanaume ni kupambana. Tupambane wazee, ndo sifa ya mwanaume.
Ni kupambana. Kwa maana yake kuona H Baba katoka kwa Harmonize, tena anatafuta upepo kuja kwa Mondi badala ya kustand, yani
Daudi. Manake ndani ya Mitego akasema huyu, manake yeye ni chawa.
maisha yake, yani yeye anataka kuwa tu chawa wa mtu, anataka tu yani kuwa ni mtu ambaye anafatafata watu nyuma.
Yaani ni mchawa. Okay.
Kwa hiyo kama itabidi sometime tubadilishe system ya maisha, fanya kazi. Sometime ni neno kweli. Unajua yani japokuwa kuna mtu mwingine anaweza akashikwa mkono na mtu fulani anataka ajisogeze yeye mwenyewe. Kwa mfano kama Baba Levo, Baba Levo anaamua kuwa chawa kwa sababu yani anaamua kumsifia Mondi kwa sababu kamshika mkono, kamweka sehemu, na hiyo sehemu inamnufaisha sasa hivi, anapata chochote, maisha yanaenda kama kawaida. Kwa Baba Levo anajikuta anaona kwamba ni huyu hapa mshikaji alinipa nafasi ya utangazaji, tukaendaenda asimu nakuwa napata endorsement nyingi, nikafanya naye kazi, kwa mambo yamebadilika. Kwa hiyo ni chawa ambaye pia uchawa wake ni wa faida kwa upande wake, anafurahia sana. Kwa hiyo unaweza kuwa chawa lakini wewe utumie akili kwa mimi ni chawa, lakini sasa nikishapata nafasi hii
Katika chawa nifanye kwa muda fulani na mimi angalau niwe nimesogea katika maisha yangu.
na wewe niwe na machawa na mimi pia. Kwa maana yake ukifanyia kazi huu uchawa wako vizuri unakutoa kama Baba Levo. Baba Levo anaweza kusema kama sisi ni mtu ambaye kabadilisha system ya maisha yani sasa hivi. Sasa hivi yani sio yule Baba Levo ambaye mshamzoea. Unaona sasa hivi Baba Levo video yake hii ya Hello, unaona wazungu wengi sana, madada wa kizungu nini, anasema inaonekana mwamba ameshamua kazi. Kwa unaona mshikaji fulani ambao wameamua kazi. Yani sasa hivi uchawa wake jina lake linakuwa, anapata pesa, endorsement nyingi, pesa na anazo, licha kuwa ni mnamuita ni chawa, lakini maisha yanaenda. Watu walimcheka sana kipindi kile, anasema kwamba nataka ningekuwa mimi ni Zuchu ningemzalia Diamond. Kwa watu wakamcheka sana, si akili za kijinga, lakini kawaida. Lakini sana yeye anajua anachokifanya, anaongea vile na anafaidika pia. Kwa hiyo Mitego hapendi wanaume wa hivyo.
Sasa mimi nikukumbushe tu kitu. Nakumbuka Mange Kimambi juzi hapa mwanangu alivyomwambia Nay wa Mitego.
Sasa unajua kuna vitu vingine vinakuwa havina uhakika asilimia 100. Yaani unajua kuamini kwamba hicho kiandika Mange Kimambi kwamba
Maana Mange Kimambi alisema kwamba huyu hakuna Nay wa Mitego naye analelewa na jimama ambalo liko Marekani, lakini lile mama lilimpiga chini baada ya kumkuta na nini?
analelewa ana mwanamke mwingine. Lakini si ndio hivyo, yani kuamini, kusadiki yale ndio inakuwa ni hauruhusiwi kwanza katika maisha yako kusadiki kitu ambacho unakisikia. Kwa kila kitu unachoambiwa ukasema hiki ni kweli.
Kimesemwa hivi na hivi na hivi. Kuna watu wasema na hiyo ameanza kupambana kitambo, namuona ni nini hivi na hivi. Kwa hiyo lakini Mange Kimambi amesema kwamba zile magari manini maisha mazuri yote alikuwa anasababishwa na yule mwanamke. Huenda ni kweli, kwa sababu japo hatumfahamu huyo mwanamke, ila Mange Kimambi ndo ameleta hiyo taarifa.
Kwa maana yake kama ni mserereko wote
Ni mwenyewe pia atakuwa kama ni kweli alichokiandika Mange Kimambi, basi naye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatofautiana kwamba huyu hapa anamtegemea mwanaume, lakini huyu hapa anamtegemea mwanamke. Nani zaidi? Bora mwanaume anayetegemea mwanaume mwenzie, kwamba mwanangu mimi nisaidie kwenye michongo mitikasi, lakini ambao wewe unamtegemea mwanamke ndo akusaidie kwenye maisha yako, hapo inakuwa umefeli.
Kwa hiyo mwanangu bora chawa eti
Ya bora chawa, kwa sababu yani kuwa chawa lakini usivuke mipaka.
kuliko kulelewa.
Yani kama unataka kuwa chawa basi usivuke mipaka. Yani uwe chawa kawaida nini fresh. Na sio yani shobo isizidi sana, yani kuwa unatukana mpaka watu wewe nyingine unamuona yule ndo kila kitu, yani ukamwamini yule ambao unamshabikia ndo kila kitu, yani unamsifia mwana wanaume walikuwa
Waaje yani. Chawa gani wa kawaida hapa ambaye wewe unamuona kama uchawa wake anaupeleka katika hali ya usawa?
Hapa hivi machawa. Wote naona kama vile hawajazidi sana, yani shobo haijazidi sana kwa kina Mwijaku, wao balance tu, yani sio kama amelalia huku wakina Baba Levo sawa, yani Baba Levo anaonyesha mpaka yani kidogo kama kazidi sana, lakini sio kwa sababu yeye pia ni mfanyakazi wa pale Wasafi, ukamuita kama ni chawa, kwa sababu yeye ni mfanyakazi pale, anafanya kazi pia, huwezi kumuita ni chawa moja kwa moja ndindindi, eh. Kwa hiyo yeye ni chawa fulani hivi nusu nusu, yani wote hakuna mtu ambaye amezidi sana, amebezi sana kwa bosi wake na kuanza kutukana, kudhalilisha watu wengine bila kazi yoyote.
Mimi naweza nikasema Aristotle kwa Diamond.
Kwamba
Jamaa sinaonaga amdisi Harmonize.
Yule of course waga ongelei sana watu hawa wasanii wengine yupo na maisha yake. Akitokea kumwongelea Mondi anaongelea tu hivyo, msilinganishe, still number one. Lakini naye pia aga anapiga vimajungu vya hapa na pale. Wasanii wengine wanajivuta.
Kwani kipindi kile Wanashtakiwa, sinaona aliwachukua Baba Levo na Juma Lokole.
Yes, yule alikuwa hajaongea. Alikuwa hajapatiwa tu yani sehemu, hata interview akafanyiwa. Kwa hiyo ndio maana hakuweza kuchukuliwa yeye. Ile huenda naye pia angechukuliwa. Mambo ya uchawa jamani ni hatari. Tutafute hela.
Nay wa Mitego anasema kwamba wengi wao waga ni nanili. Tali sana sana kweli. Tali kweli kweli. Nay wa Mitego bwana, the true boy in the building. Bwana, hiyo ndo habari yake. So wewe sijui una maoni gani bwana kuhusiana na hawa ndugu zetu machawa na nini? Weka comment yako hapo chini nasi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, basi hapo itakuwa bam bam.